Harakati za Bongo.
Mchezo ulikuwa vizuri kwa pande zote timu mbili. Kuna dakika ambayo Simba ilitawala, walikuwa walijiorganize vizuri kuliko sisi, na katika kipindi chao wakapata goli mbili. Sisi wakati na sisi tulimiliki, tulipata na jinsi ya kumaliza tukapata goli moja. Ikaisha hivyo, mliona hata last minute, the last chance, na nadhani hata refa amemaliza mpira, tulikuwa katika 18 tukijaribu kufika huko. Nadhani ni matokeo ya mpira, ila ka experience kidogo kwa vijana wangu, kwa sababu katika kikosi niko nayo wengi ndio msimu wao wa kwanza ligi kuu. Wengi ni vijana ambao wako wanapanda picha ya kipi wanataka kufika eko. Nadhani kwa jumla nawashukuru na wapongeza, nikiwapa tahadhari waendelee kupambana, kuendelea kujifunza, kwa sababu maisha ya mpira ni haya. Nina imani kuwa huko mbele wakiendelea kwa nidhamu ambayo wanayo watafika mbali, itakuwa ni faida ya nchi. Na unajua moja nadhani ambayo inatukosi ni kutokana na mechi tulicheza last time, kwa hiki kiwanja kinachosha sana, na afu na vijana walijitoa sana. Ilitufanya tuanze kidogo na speed iko chini, alafu pia na tuliingiza wengine wachezaji wawili katika ile kikosi kilikuwa last time, after a long time hawajacheza, walihitaji kwanza na hiyo muda wa kujiadapt kwa sababu ni muda tunao, na hicho ni kitu kinatokea sana kwa timu, kwa sababu kuna kipindi tactically timu inaweza kuja na mbinu fulani na wewe ya kwako inabidi kuadjust, mtu hajaelewa anaacha hiyo pengo. Sasa kwa hiyo tulijaribu kucope up na mechi jinsi ilivyo, ndio jinsi. Kwanza James, wakati tulianza alipata injury last week, ligi inataka kuanza, akakaa, alivyorudi siku mbili tena akapata the same injury. Hasa ni mchezaji ambaye anatoka injury. Kwa hiyo najaribu kumpa dakika. Mnaona kama last mechi ya kwanza nilimpa 15, mechi nyingine nikampa 30, leo nilijaribu kuongeza 45. Kwa hiyo nahitaji kuenda nampa muda ili nihakikishe kwanza kama amepona na jinsi kana kuja.
Umecheza na timu zote kubwa za Tanzania, Simba, Yanga na Azam. Mechi ipi kwako ilikuwa ngumu na kwa nini?
Zote zilikuwa rahisi.
Kwa nini? Kwa nini?
Zilikuwa dakika 90 na zote zilikuwa kwenye ligi. Kabla msimu haujaanza nilijua kama zipo kwenye lineup. Kwa hiyo hakuna mechi ndogo na hakuna kubwa, zote tunazi approach the same way na lazima tuendelee kupambana.
La mwisho. Kocha, kumkosa Kaseja golini leo, unafikiri una majuto yoyote kupoteza mechi?
Tuliingia tu 11, ingeingia tungekuwa 12. Spidi haijapungua, sikubaliani na wewe. Kutokana na hali ya mchezo, kocha mwenyewe alikuwa hapa alisema kama alikuwa in trouble akaingiza akajaribu kuhold. Nadhani hii action ya mwisho wala hizi mbili tulipata mle ndani, tungebahatika kupata goli mbili inakuwa 3-2. Singepata hiyo swali. Kwa hiyo ni matokeo tu, vijana walicheza vizuri, spidi ipo, na pia msisahau tunacheza na timu ambayo iko bora, inatoka mashindano ya Afrika na wanajiandaa, wako vizuri. Kwa hiyo nashukuru vijana wangu.
Harakati za Bongo.